Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Ishmael Mwadzombo Rimba ametuwezesha tena kuiona siku ya Alhamisi, Alhamisi yenye baraka kubwa,
My beloved brethren, God of the founder mother, in his servant, Ishmael Mwadzombo Rimba, has enabled us again to see this Thursday, a Thursday for so many blessings.
mvua usiku, mvua mchana.
It has rained overnight and during the day.
Mungu anatuliza mioyo ya wote waliokuakilia.
God is settling out the hearts of all who are cried to him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni shukurani kubwa kwa Mungu wa mwanzilishi tuwezesha tena kuiona Alhamisi hii.
So it's great gratitude to God of the founder, enabling us again to see this Thursday.
Tumekuja ili tusikilize neno, limewekwa tayari ndani ya mtumishi wake, linataka wenye kusikiliza.
We've come to listen. The word has been put already in his servant. It's waiting for the listeners.
Yeye naye yuko tayari kutuambia yale ambayo yamewekwa ndani yake.
One is ready to tell us whatever has been put in him.
Tunasikiliza, tukitoka hapa tunatoka na faida kubwa.
We listen. When we leave this place, we live with very great benefit.
Uzima tunao, amani tunayo, furaha tunayo.
We have life with us. We have peace with us. We also have joy with us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tukisikiliza tena, jana tulisikiliza na leo pia, tukitoka hapa ile amani imeongezwa na ile furaha pia imeongezeka.
So when we listen again, yesterday we listened, then also today, when you leave this place, the peace is increased and the joy has also been increased.
Tunaenda mbele.
We move forward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haturudi huko nyuma, tunasonga huko mbele, kama vile mtumishi wa Mungu alivyokuwa akisema kwamba tuko safarini,
We don't go back behind. We are moving forward ahead. As the servant of God used to say, that we are traveling.
haturudi nyuma, tunaenda mbele tu.
We don't go behind. We are moving forward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Alhamisi, tumpe nafasi mapema mtumishi wa Mungu aweze kunena nasi, atuongoze kwa maombi ya jioni ya leo.
So this is a Thursday. Let's give him a chance early, the servant of God, to be able to minister to us and guide us in the prayers of this evening.
Karibu mtumishi wa Mungu, tuongoze Baba kwa maombi ya jioni ya leo.
Welcome the servant of God and lead us, Father, in the prayers of this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni jioni njema ya maombi.
It's a good evening of intercession.
Mungu wa mwanzilishi ametupa kuiona,
God of the founder has given us to see.
ametulinda tangu jana.
He has secured us right from yesterday.
Wewe ambaye umetiwa nguvu kufika,
You who are strengthened to come,
Mungu wa mwanzilishi akubariki sana, maana umetimiza umoja.
may God of the founder bless you so much. If you fulfill the unity, never forsake assembling together.
Msiache kukusanyika pamoja. Nilikwambia jana, wako
As I told you yesterday, they are there.
hawakuwezeshwa, si kwamba wana shida,
They were not enabled, not that because they have a problem with them,
maana hali ya anga si nzuri, kanyaga hapa mpaka kanisani na matope haya, lakini ikatangazwa kuna gawanywa hela huko,
because the weather condition is not good. They just stay in church and all this mud. But should it be announced there's money being issued somewhere?
kila mmoja 2,000 2,000, hakuna atabaki huko mtaani.
Everybody 2,000. There's none will remain at home.
Siku hiyo kanisa litajaa ndi.
That day the church will be full.
Amen.
Amen.
Itangazwe tu kanisani,
Should it be announced on church,
kumekuja Mwingereza,
there's one white man who has come in.
pesa zinagawanywa huko.
The money is being issued.
Asiye na fee aende, hata mwenye njaa aende.
One who doesn't have the school fees to go, even
Hata kama mvua inanyesha miavuli hakuna,
if it's raining, there's no umbrella.
watanyeshewa, watajaa
They'll be rained on and full this place.
na nguo zinajuruzika maji.
And all the clothes will be wet.
Ni nini?
What is it?
Tumesikia kwa gawanywa huko,
We've heard that something is shared there.
maana kumekuja mzungu mgeni.
Because there's a stranger or a white man who has come there.
Lakini ni ibada tu ya maombi ya kusikiliza ibada.
But be it a service to listen to the teachings.
Leo kuna matope, hali ya anga si nzuri.
No, today it's so muddy. The weather condition is not good.
Hivyo Mungu anapima pendo la mtu
That way God is weighing somebody's love
na juhudi la mtu alilo nalo kumtafuta yeye.
and somebody's diligence in God.
Amen.
Amen.
Ndio ukiona mwingine anafanikiwa na mwingine yuko humo hafanikiwi,
That's why you see one succeeding and one is right here not succeeding.
inategemea jinsi anavyofuata Mungu yeye.
It depends on how he follows God.
Wakati wa shida ndio utamwona atafuta Mungu huku na huku, mashauri huku na huku, bidii huku na huku na huku, maana shida imekuja.
At a time of problems, you'll see him seeking God, counseling all over, very diligent around, because the problem has come.
Lakini mema yakiweko
But should good things be there,
kwake hana haja na Mungu tena.
he doesn't need God.
maana mema yako.
because good things are there.
Na Yesu alisema,
And Jesus said,
kila anifuataye mimi
whosoever follows me
hatakuwa gizani,
will never be in darkness,
atakuwa na nuru ya uzima.
but will have this light of life.
Wakasema, wewe unajisifu mwenyewe.
They said, you praise yourself.
Hakuna mtu anayeweza kujisifu mwenyewe.
There's none who is able to praise himself.
Mtu naye asifiwe na wengine.
One needs to be praised by other people.
Bwana Yesu akasema, mimi nijapojisifu mwenyewe,
The Lord Jesus said, though I praise myself,
nijapojishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ni kweli, kwa sababu najua ninakotoka na niendako najua.
whether I testify about myself, my testimony is very true, because I know where I come from, and I also know where I'm heading to.
Ninyi hamjui nitokako wala niendako, lakini mimi najishuhudia mwenyewe, maana najua ninakotoka.
You don't know where I come from, neither do you know where I'm heading to. But I bear record of myself personally, because I know where I come from.
Tusomee Yohana 8:12.
Read for us John 8:12.
Anasema, anifuataye mimi hatakuwa gizani, atakuwa na nuru ya uzima.
He says, one who follows me will never be in darkness, will have this light of life.
Utamfuata, utamuona wapi Bwana Yesu?
Where will you seem to follow him?
Ukifuata hilo neno lake,
When you follow his word.
ukitia matendo neno lake,
When you put into action his word.
ukijizoeza kufuata neno lake.
Learning to follow his word.
Makwazo yako, lakini akuone wewe unakusamehe, unakuachilia, unakusema kweli, unafuata Yesu kwa kutimiza neno lake, uko ndani yake, unaishi katika neno lake kwa kulitimiza.
There are so many offenses, but to see you forgiving, you can pardon, you can say the truth. You are following Jesus, fulfilling his word. You are in him abiding. You are dwelling in his word and fulfilling it.
Hivyo unafuata Yesu. Sasa anasema utakuwa na nuru ya uzima, giza halitakuwako kwako,
That's why you are following Jesus. He says you are this light for life, and darkness will never be with you.
baraka zitaandamana na wewe,
Blessings will follow you
maana unafuata neno lake linasema, toeni vitu mpate vitu,
because you follow his word saying, give things that you get them back.
lete zaka kamili ghalani, kiwemo chakula nyumbani mwangu.
Bring complete tithe in the house.
Unafuata neno lake hilo, kila unapofanikiwa giza la upungufu halitakuweko ndani mwako.
You follow his word that way. Whenever you prosper, darkness of shortages will never be in you.
Utaona njia zako Yesu ndiye nuru.
You'll see all your ways, Jesus is the light.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana unafuata neno lake.
Because you're following him.
Tusomee
Read for us.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akawajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndiyo kweli, kwa sababu najua nitokako na niendako, lakini ninyi hamjui nitokako wala niendako.
basi.
Then spake Jesus again unto them, saying, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Then the Pharisees therefore said unto him, Thou bearest record of thyself, thy record is not true. Jesus answered and said unto them, Though I bear record of myself, yet my record is true. For I know whence I came and whither I go. But ye cannot tell whence I come and whither I go.
Amen.
Amen.
Ndio weza kuona ushuhuda huu na ule ndugu anashuhudia, wasema
Thus you can say, brethren testifying, will say some are just composed.
mengine ni ya kutungwa, maana hujui anatoka wapi.
Because you don't know where he comes from.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa nao wakasema, huyu amezidi mno huyu.
These two said, this one has surpassed so much.
Oh, mimi ni nuru.
Okay, I'm the light.
Oh, mimi ni mwana wa Mungu.
I'm the Son of God.
Ukinifuata utaona nuru.
When you follow me, you'll see light.
Akasema hapana, mtu ajishuhudii mwenyewe.
They said, no. One can't bear record of himself.
Bwana wewe umejaa kujisifu mwenyewe na kujishuhudia mwenyewe.
But you are full of praising yourself.
Yesu akawaambia, mimi sijajishuhudia mwenyewe,
But he told them, whether I testify about myself, my testimony is very true,
ushuhuda wangu ni kweli, maana nitokako ninajua na niendako najua.
because I know where I come from and where I'm heading to.
Haleluya.
Hallelujah.
Najua nitokako na najua ninakoenda.
I know where I come from, and I know where I'm heading to.
Ninyi hamjui nitokako na niendako.
You don't know where I come from and where I'm heading to.
Ndio sasa kuna ndugu anashuhudia aliokolewa na hili,
That's it. You can see a brother testifying this and this,
uone mengine hayo hapana.
and you feel, no, that's not true.
Anajua alitoka wapi yeye.
He knows where he came from.
Anashuhudia nuru aliyoiona kwa Bwana Yesu.
He is testifying the light he saw in Jesus.
Kwa kumfuata Bwana Yesu.
Through following the Lord Jesus.
Niliona nuru hii, maana ndani mwangu mlikuwa na giza hili na giza hili.
I saw this light because in me I had this darkness and this darkness.
Ndio kujizoeza kufuata Yesu
That's why should you exercise to follow Jesus?
kwa kutimiza neno lake,
Fulfilling His word,
kujifunza kusamehe,
learning to forgive,
kujifunza kuachilia.
and learning to pardon.
Huna kingi, lakini watu wakitoa vyao vingi, nawe cha kidogo unatumika kwa hiari, kwa moyo.
You have nothing much, but when people give their plenty, you too, the little you have, you serve willingly.
Hata kama kuna giza mahali hapa la kutofanikiwa, kesho nuru ya Bwana Yesu itaangaza.
Even if there's darkness in this place, of lack of success, tomorrow the light of Jesus will shine.
Kutaangaza nuru hapa kwa mtu huyo afuataye la Yesu.
Light will shine here.
Huyu
To this person who follows that word of Jesus,
hana vingi, lakini chai kidogo anatumikia Mungu kama anavyomwagiza.
he doesn't have much, but the little he has is serving God as he commands him.
Kesho hili giza hutaliona hapa, upungufu hutauona hapa.
Tomorrow you'll never see this darkness here. You'll never see this shortage again.
Nuru ya Yesu itaangaza hapa
The light of Jesus will shine here to one who follows Jesus.
kwa mtu afuataye Yesu huyu. Amen.
Amen.
Huyu kesho hutamuona pale alipo kwa madhaifu.
This one here, you'll never see him in dismay.
Kweli amejaa shida nyingi, lakini ni mtu wa mashauri mengi kutafuta Mungu.
Truly is full of so many problems, but is one who is full of counseling.
Mimi na dhambi hii, mimi nilitembea maisha haya, na mimi niliishi maisha haya.
I have this sin with me. I walk in this type of life, and I live this type of life.
Ni mtu akubali manyonge.
This is one who is agreeing with the weaknesses.
Hakuna utukufu hapa, lakini kwa sababu huyo anafuata la Yesu alilosema, ndugu, msiambiane uongo, kila mtu aseme kweli na mwenzake.
There's no glory here. But because this one is following of Jesus, that he said, brethren, don't deceive each other. Everyone to share the truth with each other.
Tuambiane kweli sisi kwa sisi.
Let's say the truth to each other.
Na wawili wakipatana duniani, Bwana Yesu alisema, wakiomba lolote Bwana atafanya.
And should two meet on earth, Jesus says, when you ask for anything, the Lord will make it happen.
Ndio mimi nilikuwa na tabu nyingi, shida nyingi, lakini nikawa nashinda humu na wahubiri tu humu tangu Mikiriani huko.
That's why I had so many problems with me. But I was staying here with the preachers, right from Mikiriani.
Kwetu ni mbali kabisa,
Our place is very far.
na mguu ni karibu masaa matatu manne.
You need to walk for 3 or 4 hours.
Ibada imeisha
After the service,
na mimi sitakuwa na haraka ya mashauri.
I'll never be in a hurry to go for counseling.
Nafurahia kukaa pale Mikiriani,
I'm delighted to stay there.
mhubiri mpaka amalize mashauri, hata wale wa karibu ndio mimi niende.
The preacher has to finish up the counseling, that's when I'll go last.
Saa 11 ndio naondoka sasa, nashika njia kwenda kwetu.
At 5, that's when I leave, go to a place.
Na kutoka pale paka Kapecha kule na ng'ambo ile ya Kapecha nyingine.
And all that way to Kapecha.
Nikifika ni saa 2 za usiku.
When you go home, it's already 8 at night.
Mama anasema, mwanangu, mwanangu, usiku huu peke yako, chonyi hii na wakora hawa, mwanangu peke yako, kwani hakuna makanisa huku?
My mother is saying, my child, my child, this night alone on the way, this chonyi and these crooks around, you alone. Don't we have churches here?
Namwambia yako, hata si nilikuwa huko,
I tell her, Mama, they are there. I was there already.
lakini nacho nilichokiona kule,
But there's something I saw there.
ninacho nilichokiona kule.
There's something I saw there.
Mama, siku moja mamangu akanambia, si hata hapa ukaomba Mungu anakusikia?
One day my mother told me, even if you pray God right here, he'll hear you.
Maana watu wanasema Mungu yuko kila mahali.
Because people say God is present everywhere.
Hata Jumapili ukachukua ukasema unaombe hapa, si Mungu atakusikia?
On Sunday, should you conduct the prayers here, God will hear you.
Nikamwambia ni kweli, anasema Mungu yuko kila mahali, lakini
I told her it's very true. She says, God is everywhere, but
kuna mtu kule kila Jumapili anakuja,
there's one coming every Sunday.
ana kitu ambacho mimi sinacho
He has something that I don't have
cha kutia nguvu ule wokovu wangu,
to strengthen and empower my salvation.
ni neno la Mungu.
It is the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaambia ninyi mkienda ugangani, si huwa mnapewa hirizi?
I told her, when you go to the physicians, you are normally given the charms, yes.
Hata mimi nilikuwa nayo moja, nimeshonewa mfuko wa nyuma huu,
I also had one knitted in my pocket behind.
huione iko humo ndani.
You don't see it inside.
Mganga akasema, akamwambia baba, huyu mwanao anapolala akunje vizuri hii suruali, aiweke, aifanye pilo.
The physician said, your child here, when he's sleeping, let him fold the trouser and make it a pillow.
Mchawi akija kumuroga ataamuka.
When the wizard comes to bewitch him, he'll wake up.
Maana mchawi ile aroge mtu humpa usingizi mzito, ndio afanye atakalo.
Because for a witch doctor to whip, he gives him very sound sleep.
Sasa
That's when he'll do whatever he wants to do.
nikailalia suruali hiyo,
I slept on that trouser,
na tena bado naona usingizi mzito waja mzito.
and again, still the sound sleep is coming.
Kama mtu amepewa madawa ya kulevya mzito,
As if one has been treated to sleep over.
na naona jitu limenikalia zito,
At times I see something thick seated on me.
limejaa kale karumu kama matope matope limenikalia,
It's muddy, filling the room.
ukilisukuma linabofyeka huko na limenifunika humo ndani.
When you push it, you can't. And it has covered the whole room.
Napiga yowe na yowe, watu hawasikii, alafu linaondoka vuli naenda.
I'm screaming and people could not hear me. Then it goes away.
Nikiamka hakuna mtu, nasema leo ameniweza babu yangu ameniroga.
When I wake up, there's nobody. I said, truly today my grandfather's disabled me.
Na ile hizi nikawa nimeambiwa kila mwezi ukiandamwa chukue ubani uifukize.
At the charms I was told, every month you take some amount of it and burn it.
Ndivyo wanaambiwa ukienda ugangani.
That's what they are told when they go to physicians.
Nikamuuliza mama swali, je, si huwa mwafanya hivyo hirizi mnazifukiza?
I asked my mother a question. You normally burn the charms.
Si ndio?
Yes.
Ili ifanyeje?
What is the cause then?
Ile nguvu ya kulinda au ya kuponya isipungue.
So that the power to heal, not to reduce.
Nikamwambia basi watu wakuokoka nao
I told her also, people in salvation,
wamekaa wiki yote kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi,
I'll stay the whole week from Monday to Saturday.
huwa hirizi ya kuokoka imeisha nguvu.
That way the charm to salvation is weak.
Tunaenda kanisani, kuna ubani umekuja na mhubiri kule, afukize hirizi ile ya kuokoka ile.
We go to church. There's an incense brought by the preacher, at least to burn and catalyze it.
Roho zimepungua, umeteta, umewaza mengi,
You've argued and thought of so much.
ulikasirika.
You lost your temper.
Sasa ubani ni neno la Mungu linakuja na mhubiri.
Now the incense is the word of God coming with the preacher.
Wewe anaambia niombee hapa, una ubani wewe mama wa kufukiza hirizi yangu ya kuokoka.
You tell me to conduct the prayers here.
Mama alisema wewe amba wewe, ukiulizwa swali hili unajibu hili, ukiulizwa hili unajibu hili.
My mother told me, now you, when you ask this question, you answer this way. When you ask this, you respond this way.
Umekuwa mtu mzima, haya
You are adult now. That is it.
kanisa lako hili.
That is upon you.
Amen.
Amen.
Hakuna swali utaulizwa ukose jibu.
There's no question you'll be asked, you lack a question, an answer.
Haya, na kanisa lako endelea.
You go with your church now.
Nikaachwa huru.
I was set free.
Amen.
Amen.
Jibu hilo lililijia tu, hakuna mtu aliyenifundisha.
That answer came to me. There's no one who taught me.
Hati mama yako akikuuliza hivi, mwambie je, hirizi sihufukizwa?
Okay. When your mother asks you this way, you respond this way.
Ilinijia tu nikamjibu tayari.
It just came to me, then I responded to her.
Maana Bwana Yesu alisema mkiitwa mbele za wakuu msiwazewaze mtajibu nini?
Because the Lord just says, when you call upon the masters, don't think of the answer.
Mungu atawapa ya kujibu.
God will give you the answer.
Akanipa kumjibu mama hivi, akasema mwana wewe umekuwa mtu mzima wewe.
He gave me to answer my mother that way. She said, now you are all enough.
Haya, shika njia yako.
Okay, take your way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio twaja tufukize hirizi zetu za kuokoka.
That's why we come to boost our charms in salvation.
Wiki yote umewaza yasiyo nini.
The whole week we've been thinking all.
Ndio Yesu anasema anifuataye mimi hatakuwa gizani, atakuwa katika nuru.
That's why Jesus says, one who follows me will never be in darkness.
Giza liweko kwa mtu anayefuata la Yesu.
Darkness to be present in one who follows the word of Jesus.
Giza la umasikini, giza la magonjwa, giza la kukosa amani.
Darkness of poverty. Darkness of diseases. Darkness of lacking peace.
Vita viko, kuumwa kuko, matatizo yako, lakini afuataye Bwana Yesu
The battles are there. Pains are also there. There are so many complications. But one who follows the Lord Jesus,
kwa kutii neno lake
obeying his word
na kutimiza mapenzi yake, hata kukaja giza, nuru ya Yesu itaangaza.
and fulfilling his will, should darkness come, light of Jesus will there be bright.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndiyo kweli, kwa sababu najua nitokako na niendako, lakini ninyi hamjui nitokako wala niendako.
Then spake Jesus again unto them, saying, I am the light of the world.
He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. The Pharisees therefore said unto him, Thou bearest record of thyself, thy record is not true. Jesus answered and said unto them, Though I bear record of myself, yet my record is true, for I know whence I came and whither I go. But ye cannot tell whence I come and whither I go.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kuwe na giza ndani ya nyumba yako, giza la amani hamna, mema hamna, lakini ujizoeze kufuata Bwana Yesu.
Even if there's darkness in your house, there's no peace, maybe there's nothing good, but you exercise to follow the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema anifuataye hakuna giza litakuwa ndani yake.
He says, whosoever follows me, there's no darkness that will be present in him.
Atakuwa na nuru ya uzima,
He'll have this light of life, the light of blessings, light of peace, light of victory.
nuru ya baraka, nuru ya amani, nuru ya ushindi. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukijizoeza tu, kujizoeza fuate la Mungu.
That's why you exercise to follow that of God.
Anasema samehe na utasamehe.
He says, forgive, you shall be forgiven too.
Mwingine ni mwerevu kwa mabaya,
One is so wise in evil,
kama tulivyosoma jana Warumi 16:19.
as we read yesterday, Romans 16:19.
Anasema utiifu wenu umewafikiria watu wote,
He says, your obedience has reached to all.
hata mmekuwa thabiti kwamba
In fact, you are confirmed that
mnafuata Mungu.
you are following God.
Hata mimi Paulo nafurahi sana
I too, Paul, am glad for those good news.
kwa habari njema hizo, lakini mimi nawaambia
But I tell you,
muwe na hekima katika mema na wajinga katika mambo mabaya.
you should be wise in good and be foolish in evil.
Ndipo shetani
That's when the devil,
Mungu atamseta chini ya miguu yenu upesi.
God will set him under your feet quickly.
Mkiwa na hekima katika mema na wajinga katika mabaya.
If you are wise in good and be simple in evil,
Kutukana kana kwamba hukujui, kuchukia kana kwamba ifanane hukujui,
as if you don't know how to insult, as if you don't know how to hate,
ulevi kana kwamba hukujui, zinaa ziko lakini fanane kama umujinga huyajui hayo.
as if you don't know what it means to take drinks. You sound like you don't know adultery.
Umujinga katika mambo mabaya, lakini una hekima katika mambo mema.
You are foolish in evil, but you have wisdom in good.
Shetani Mungu anasema atamseta chini ya miguu yenu.
The devil, God says he'll set him under your feet.
Na hilo tumeliona mwanzo wa wokovu wetu.
And we've seen that in the beginning of our salvation.
Pepo atapitana wapi?
The devil, where will he come in through?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tulikuwa tuna hekima katika mema, kupendana, kutubu dhambi na kuacha, kumtumikia Mungu.
Because we were wise in good, loving each other, repenting sin and forsaking, serving God.
Amen.
Amen.
Hata ndugu akakukwaza,
Even if the husband offends you, you say that's the devil.
nasema ndugu ni pepo huyo. Haleluya.
Hallelujah.
Ujae uchungu mpaka uone ukusalimii ndugu yako.
You end up being bitter till you don't greet your sibling.
Sema pepo muongo.
You say the devil is a liar.
Ndio umemfanya ndugu yule anene hayo yote, umeshindwa kwa jina la Yesu.
You are the one who has made that brother to speak all that you are defeated in the name of Jesus.
Kesho unamsalimia, hata wachukua mema unamfanyia.
Tomorrow you greet him. In fact, you take something good and do to him.
Shetani akawa chini ya miguu hapo.
The devil was under feet.
Atapitana wapi?
How will he come in through?
Hata ameleta udhaifu kwa mwana, we pepo.
He has brought the weakness in the child.
Mungu wa missionary, kwa jina la Yesu.
God of missionary, in the name of Jesus.
Tukaona shetani amesetwa chini ya miguu.
We saw the devil being set under our feet.
Na Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele.
And Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Nuru ile ilionekana kwetu maana tulikuwa tunamfuata Bwana Yesu.
The light that was seen in us because we used to follow the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. We are learning to pardon, to love each other, and having peace with all, forgiving each other, esteeming each other better.
Tunajifunza kuachilia, kupendana, kuwa na amani na watu wote, kusameheana, kuhesabiana bora. Hata muhogo wenyewe mwingine amebariki, kulikuwa na mihogo huko Maludama huko.
We had cassava in Maridama.
Enzi hizo watu walikuwa na shukurani nyingi hapa.
During that time, people were so grateful here.
Utasikia makofi napigwa, kulikuwa na nyumba hapa ya wandugu.
You'll hear people clapping down here. Brethren,
Kama makofi,
people are clapping.
amen. Makofi, kila mmoja anakimbia nyumba hiyo. Ni nini?
Everyone is running out. What is it?
Ni kipande cha muhogo tu.
It's a piece of cassava.
Mzee Kigoma marehemu ameenda Maludama, amekuja na muhogo, amegawanyia ndugu.
The late Kigoma has come from Adama with a cassava and shared to a brother.
Ndugu naye amevunjia mwenzake. Oh, asante kwa muhogo.
A brother to a share to his colleague.
Amen.
They are so grateful enough.
Ah, Shukurani hata kipande cha muhogo.
Grateful for a piece of cassava.
Basi kama ni tai, ndugu amerushiwa tai na ndugu mwingine, makofi hayo atakayozuka hapo,
So if it's a tie, our brothers bless someone with a tie. The clap that will come up there,
watu wote kambini watakuja, ni nini ni tai?
everybody in the camp will come.
Amen.
Amen.
Tukajaa baraka nyingi.
There were so many blessings full around.
Shetani apite na wapi?
Where will the devil come in through?
Na watu wamejaa upendo na shukurani nyingi kwa kila wapatacho kidogo kikubwa.
And people are full of love and gratitude for whatever he gets, little or big.
Leo hata ukafanyiwaje ushangae.
Today, whatever is done to you, you are not amazed.
Haleluya.
Amen.
Sasa mimi ni watabu mimi.
You say, I'm full of trouble.
Haleluya.
Hallelujah.
Ule moyo wa shukurani hamna tena.
The heart of gratitude is no longer there.
Baraka zimezidi.
The blessings are surpassed.
Hakuna makofi tena.
There's no longer clapping again.
Hata ndugu amepata kitu, mwingine anapita na kando anaenda.
A brother has given you something, one is passing by.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sivyo tulivyokuwa.
That's not how you are.
Tulikuwa na upendo mwingi sana.
We had great love with us.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
And Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Anatungoja turudi kwa shukurani ile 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 ile.
He's waiting for us to go back to that gratitude.
Haleluya.
Hallelujah.
Shangwe ile ile,
That cheerfulness,
shukurani ile ile, kupendana kule kule,
those gratitudes, the way we loved each other
kumtumikia Mungu kwa moyo kule kule.
and serving God heartedly as we used to do.
Hivyo unafuata Bwana Yesu.
That way you are following the Lord Jesus.
Yesu anasema
Jesus says,
nuru itaangaza na shetani atamseta chini ya miguu yetu.
light will shine and he'll set the devil under our feet.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu
So, our God
wa mwanzilishi huyu yuko pamoja nasi.
of the founder.
Magumu yako yatakuja maishani, kuumwa kwa kutakuja maishani.
There are so many hardships in life that will come. Pains will come in life because Jesus said there's tribulation on earth.
Maana Yesu alisema dhiki iko duniani, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Encourage yourself, I've conquered the world.
Dhiki itakuja, kupungukiwa kutakuja, kuumwa kutakuja, lakini asimamaye kwa la Yesu, Yesu anabaki mshindi, na yeye alitufanya washindi kwa jina lake takatifu.
Tribulation will come, shortages will come, and also pains will come. But one who defends the Lord Jesus, Jesus will forever be the victor. And he made us the conquerors in the name of Jesus.
Msalabani alisema imekwisha,
He said it's finished on the cross.
na akasema avumiliaye hata mwisho
And he says, whosoever will persevere to the end
atapata nguvu mpya.
will get new strength.
Amngojaye Bwana atapata nguvu mpya.
One who is waiting for the Lord will get new strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikapata nguvu mpya.
That's why I got new strength.
Ilikuwa siwezi piga makofi miezi yote.
I could not clap for those ones.
Napiga lakini najihadhari.
I clap but cautiously.
Shetani anasema mkono wako huu, mkono wako huu.
The devil says, your arm here, your arm here.
Namwambia hata kama ni pikipiki wewe ndio uliniangusha.
I told him, you're the one who dropped me on a motorbike.
Kwa jina la Yesu nimepona kwa imani.
In the name of Jesus, I'm healed by faith.
Nasema mifupa. Haleluya.
Hallelujah.
Nikitembea namwambia Mungu amwandishe asante kwa kupigwa kwako kwa uzima.
When I'm walking, I tell God the founder, thank you.
Asante Bwana Yesu kwa kupigwa kwako kwa uzima.
Thank you, Lord Jesus, through your stripes I'm healed.
Wewe uliyeniponya mapigo ya asma na mengine mengine.
You healed me the calamity of asthma.
Hata vita hivi nashukuru umeniondolea Bwana.
Even these battles, I'm so grateful you've taken away from me.
Ninamshukuru kule moyoni.
I thank him in my heart.
Mara nyingine hata siwazi kitu, natembea tu.
At times I don't think of anything, I'm walking around.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninaamini Bwana Yesu hati ya hatia aliifuta na kuigongomea msalabani pale.
I believe the Lord Jesus, the certificate of accusation he erased and nailed on the cross.
Kiwa alifufua Lazaro ameoza ni siku ya tatu,
If he resurrected Lazarus, decayed, and again he restored life back to him.
tena akatia uhai ndani mwake, damu zikatembea tena, nyama iliyokuwa imeachana na damu na mifupa ikashikamana,
The blood flowed again. The flesh separated from the bones were united together.
viungo vilivyokuwa vimekufa vikarudi kuwa hai.
On the limbs that were dead came back to be alive.
Basi popote ambapo pamekufa mwili mwangu patakuwa hai kwa jina la Yesu.
Now, whichever place is dead in my body will be alive in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Patakuwa hai kwa jina la Yesu.
It will be alive in the name of Jesus.
Maana ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Because it's the same yesterday, today, and forever.
Ndio nikakwambia juzi, kuna mambo huja yakasimama kana kwamba hayataondoka.
As I tell you the other day, there's something that will come and stick as if it will never go away.
Unaweza kujua udhaifu uone kana kwamba hautaondoka.
You can see a weakness as if it will never go away.
Uko pale pale.
It's right there.
Umeomba, umeombewa, umetubu, unaona uko pale pale kana kwamba hautaondoka.
You've prayed, you've been prayed for, you've repented. It's still there. As if it will never go away.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukasimama kumngojea yeye
But should you stand waiting for him,
kama Ayubu alivyosimama, utaona kesho umevuka huo.
as Job stood, you'll see tomorrow crossing over.
Utaona umevuka.
You'll see yourself crossing over.
Maana Yesu alitushindia.
Because Jesus already conquered for us.
Hata hatia aliifuta na akaigongomea msalabani na akasema imekwisha.
The certificate of accusation he erased and nailed on the cross and said it's finished.
Wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya.
Those who wait for the Lord will get new strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wanifuatao mimi, Bwana Yesu anasema watakuwa na nuru ya uzima.
And those who follow me, Jesus says, will have this light of life.
Kufuata Yesu ni kutii neno lake.
When you follow Jesus, it's obeying his word.
Tii neno lake.
Obeying his word.
Ndio ndugu amenikwaza kweli, lakini la Mungu lasemaje?
Truly, your husband has offended you truly. What does the word of God say?
Samehe nawe utasamehewa.
Forgive, and you shall be forgiven.
Achilia nawe utaachilia.
Pardon, you shall be pardoned too.
Huna vingi, wenye vingi wanatumikia Mungu, nawe 100 yako moja ni 100 yako tano, unasema Mungu hatumiki.
You don't have much with you. Those who are rich are serving God. You to your 100 shillings, you say, God just don't wait for plenty.
Usingoje vingi. Hiyo 500 yako ndio milioni yako hiyo.
Your 500 is a million to you.
Wakibarikiwa wenye mamilioni, nuru ikiangaza kwao, nawe kwako itaangaza.
When those with millions are blessed, when light is shining to them will also shine in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiangaza kwao nuru, wewe nawe kwako itaangaza.
If it shines in them, the light, you too, it will shine in you.
Maana umefuata la Yesu kwa uchache wako, umetimiza la Bwana Yesu.
Because you follow of Jesus, with the little you have, you fulfill that of the Lord Jesus.
Ndio sitaacha kusema.
I'll never forsake saying, one said,
Mmoja akasema, huyo amekuja saa 11 tena unamlipa sawa na sisi, mimi nimekuja saa 1 kwa nini?
this one has come at 5. And again, you are paying us equally. He came 7. He was asked,
Akaulizwa, wewe umekuja saa 1, tumepatana mshahara ngapi?
did we agree the salary? What is it?
Dinari 1.
1 pound.
Na nimekupa ngapi?
And how much have I given you?
Dinari.
A pound.
Kwa hivyo nimekudhulumu? Hapana.
So have I oppressed you? No.
Basi ikiwa mimi mwenyewe nimeamua nilipe kila mmoja nitakavyo, wewe unaumwa nini?
Okay, that is it. I've decided to pay everybody equally. How do you feel?
Tumepatana dinari na nimekupa haki yako.
We've agreed about the pound, and I've given you your right.
Huyu naye alikuja saa 9 na huyu amekuja saa 11 na tumepatana na yeye dinari 1.
This one too came at 3, and this one has come at 5. And we have agreed about this 1 pound.
Waumwa na nini?
What is it making you to suffer?
Hallelujah.
Hallelujah.
So Mungu hana upendeleo.
So God is not respect of persons.
Useme mimi ni wajana, mradi umetimiza la Bwana Yesu, umetii sauti yake,
Don't say, I came yesterday. So long as you fulfill that of the Lord Jesus, you've obeyed his voice.
ndio maana yake.
That is the meaning then.
Ni wajana kweli, lakini sauti ya Mungu ikaja, nitolee zaka hivi na shukurani hivi, au toa hii ni kazi ya Bwana, na utii.
You came yesterday truly. But the voice of God came, give to me tithe this way, and thanksgiving this way. Or maybe give this for the work of the Lord. Then you obey.
Haijalishi ulikuja jana au ni mongofu wa juzi, utalipwa dinari kama wengine wajuzi na jana walivyolipwa.
It doesn't matter you came yesterday. Or maybe you are saved the other day. You will be paid like those who came last.
Maana umetimiza Mungu alivyokuagiza.
Because you fulfill how God commanded you.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Tunaweza kusema mimi ni wa tangu kitambo na watu wanakuja leo wanabarikiwa, sijui kuna upendeleo.
You can say, I'm very old here. People come today, they're blessed.
Mungu hana upendeleo.
Okay, I don't know. God is not respect of persons.
Wewe unafuata nani? Hata nuru haiangazi maishani mwako.
Whom do you follow light not to shine in life?
Kila ukikaa unawaza upinzani tu.
Whenever you sit down, you think of opposing.
Ni Mungu gani atafanya kazi na wewe?
Which type of God will work with you?
Umwerevu kwa manunguniko, mwerevu kwa malaumu, ushabiki wa kunena manyonge ya manyumba ya watu.
You are so wise in murmuring, so wise in blaming. You are fan of speaking people's problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna siku unabadilika angaa.
There's no day you can reform.
Amen.
Amen.
Na Yesu anasema, Paulo alisema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
And Jesus says, Paul said, behold, when one is in Jesus Christ, the all is past, it's new now.
Mbona wewe miaka yaenda ugeuki?
Why don't you change every year?
Hata ukafanywa makubwa yapi, hata kusema asante waona aibu.
Whatever great thing is done to you, you are not grateful.
Haleluya.
Hallelujah.
Undugu ambaye
Your brother whom
hufuati Yesu,
you don't follow Jesus.
na Mungu hawezi fanya kazi na mtu kama huyo.
And God can't work with such type of a person.
Lakini mtu wa shukurani
But one who is grateful
atazidi kuona Mungu huyu.
will continue seeing God.
Mimi nilikuwa ni kumwambia mtu nisamehe, Ilikuwa ngumu sana.
Telling one to forgive me, honestly, the word forgive me to come from my mouth.
Neno nisamee litoke kinywani mwangu, hata nikalaumika nimekosa,
Even if I'm blamed to be wrong,
nitanyamaza, oh ndio nimekosa hiyo.
I'll go silent, okay.
Lakini kusema nisameheni, hapo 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 siwezi.
But saying forgive me, I could not do that.
Tangu kwa babangu
Right from my father,
nimwambie nisamehe,
I tell him to forgive me.
nilikuwa nasema yeye ndiye wa kuomba msamaha,
I used to say he's the one to apologize.
yeye ndiye wa kuomba msamaha.
He's the one who ought to apologize.
Maana nyumbani tuna manyonge mengi.
Because at home we have so many weaknesses.
Akipata hela tunavyokula si vile sawa sawa na mapato yake.
When we get money, we don't eat according to his money.
Fee yenyewe panga twende kulimia kwa mashamba ya wajomba ndio tupate fee.
The school fees itself, we need to work as laborers in the farms.
Wajomba wanafyoa huyo mumeo huyo, pesa yote ya korosho anapeleka wapi?
The uncles are ridiculing your husband. Every money from the cash, where does it get?
Haya, na ni ndugu zake kabisa baba mama, maana kwao si mbali na kwetu.
Those are the brothers to my mother. In fact, they are not far from our place.
Wataka tukupe karo ya watoto wako eh?
You want us to give you school fees for your children?
Haya, tunaenda mashambani kwa wajomba zangu, wanaruka wanapima kipande ya shilingi 20
We go to the farm, they measure for us. For 20 shillings, they measure a very big place.
haya, limeni hapa.
Now dig this area.
Huko wanasema huyo mumeo pesa yote ya korosho inaenda wapi?
They say, your husband, the money from cashew nut, where does it take?
Sisi ndio tutoe karo, yeye zake akipata anaenda kustarehe.
So we give school fees. When he gets money, he goes for leisure.
Tunalima na mama,
We go there cultivating.
tunapata kalamu.
We get the pen.
Ndio uchungu ukaingia ndi
That's when bitterness came in plenty to my father.
kwa babangu. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nilipoifahamu hii kweli, nilipokuja hapa nikafundishwa, kijana, haya magonjwa si uchawi haya.
But once I discerned the truth, when I came here, I was taught, young man, this disease is not witchcraft.
Magonjwa haya yanaletwa na uchungu wa rohoni.
These diseases are caused by spiritual vexation.
Mtu ambaye hakuwa na amani na mzazi wake.
One who never had peace with his parent.
Yaweza kuwa kijana hata babako akienda huko Mombasa au
It may be when your parents traveling to Mombasa,
waona kule muone asirudi yuko salama.
your fish should not come back safely.
Nikasema ni kweli.
I said it's very true.
Alikuwa akisema anaenda madukani huko huko.
He used to say he's going to the marketplaces.
Kule kwetu madukani ni huko barabara ya lami, Shariani, Vipingo, Mombasa.
Maybe going to Vipingo, Mombasa.
Naona kama kutakuja lori imembeba ameishia huko.
I feel like there's a lorry that will come back carrying him dead.
Simuwazii maisha ya mema.
I don't think of life to him.
Ndio mauti ikawa ndani ya nyumba yangu.
That's when death was in my house.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu akanijalia kufahamu.
That's when God enabled me to discern.
Mbona mimi ni wa huzuni kwenda?
Why am I sorrowful every time?
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaambiwa hii si ulimtakia baba mabaya wewe kufa.
I was told this one here, you wished your father evil.
Ndio hukumu ya kifo iko huko inaandamana.
They said the condemnation of death is there pursuing you.
Mimi nilikuwa nisiwe na mwana mimi.
I could never had a child.
Nilikuwa na kuzaa na kuzika, kuzaa na.
Every time I used to beget, they used to die.
Hata wale waliobaki ni rehema za Mungu.
Even those who are remaining is the mercy of God.
Walipita kwa chupuchupu, walipona chupuchupu.
They were healed narrowly
Kwa rehema za maombi za missionary na mama mwanzilishi na wahubiri wake.
through the mercies of the prayers of missionary and the prayers.
Kwa kunihurumia kijana huyu jamani, kazi hizi afanyazo,
For being sympathetic to me, the work I do, why shouldn't he be comforted?
mbona asifarijiwe? Haleluya.
Hallelujah.
Kijana huyu bidii hii aliyo nayo, ela anateseka, ni huzuni,
This young man, the diligence he has, but he's suffering, sorrowful, and complications.
ni mashaka, sina amani kule moyoni.
I don't have peace in my heart.
Nasikia tu baba huyu, baba huyu, baba huyu, baba huyu.
I feel my father here, feeling so bad about my father.
Na damu zake ndizo nilipewa mimi, ndizo zangu.
And his blood is what is present in me.
So ukimwazia mbaba kufa, huo umejua mwenyewe.
When you think death to your father, that you've killed yourself.
Kama si ufunuo huu aliopewa missionary,
If it were not for this revelation given to missionary,
mimi nisingekuweko, nisingekuwa na mwana.
I could not be there, neither could I have had a child.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa maombi na mafundisho na ufunuo huu wa kuregeshwa nyuma, uliishije na baba na mama?
But by the prayers and the teachings and this revelation of being projected how you lived your parents,
Amlanie baba yake, Biblia inasema taa lake litazima katika giza kuu. Bu!
one who curses his father, the Bible says, mine was dark and off.
Langu likawa limezima bu. Lakini Mungu wa mwanzilishi aliyeinua mwanzilishi wake na kumpa ufunuo huu, ndio magonjwa sugu tunapona kwa imani.
But God of the founder, who raised his servant and gave him this revelation. That's why you heal callous diseases by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Wahubiri wakanifuata, kijana, wewe uliishije na babako na mamako?
That's when preachers followed me. How did you live with your father and your mother?
Mbona umejaa huzuni?
Why are you full of sorrows?
Maisha magumu.
Very difficult life.
Lakini kwa mafundisho mengi
But through so many teachings
na juhudi nyingi za kuungama na kutubu, mbona niende wapi?
and a lot of zealousness to confess, repenting, because where should I go?
Haleluya.
Hallelujah.
Rehema za Mungu zikashuka, ndio akanifariji, akaniachia vijana wale wanne wale.
The mercies of God descended. That's when He comforted me and left me with 4 boys.
Lakini nao walipona chupuchupu.
But they were also healed narrowly.
Mmoja alishikwa na ukambi akaoza tumboni mpaka akipumua wasikia kuoza.
One was attacked by measles. When he's breathing, you feel the stink.
Ameanza kutembea akarudi flat.
He was walking but went back.
Akipumua hivi wasikia huko ndani kumeoza, ni harufu ya kuoza.
When he's breathing this way, you feel the rotten scent.
Ili umulishe kitu mpaka ushike hivi mdomo.
For him to feel him, you need to hold the mouth.
Nang'ana na kijiko cha maji cha maziwa, mara ameuma meno.
You try with a spoon of milk.
Wiki mbili hali kitu.
2 weeks he could not eat.
Ndio nikaenda kwa mama mwanzilishi.
That's when I went to the founder mother.
Mama, yule mwana ametushinda.
Mama, my child has defeated us.
Haonji ni kijiko kimoja
He can't taste any spoonful of food,
cha maziwa au cha uji.
be it milk or porridge.
Na mwaka huo 92 ukambi ulikuwa unafyeka watoto kweli.
And that year, in 1982, measles was killing children so much.
Malindi ile. Haleluya.
Hallelujah.
Tunashukuru Mungu kwa maombi ya missionary baba yetu.
I'm grateful to God for the prayers of missionary father.
Leo ugonjwa huo umekuwa sahau.
Today we've forgotten that disease.
Lakini mwaka huo wa 92 huo
But in 1992,
na kwenda nyuma ulikuwa tishio kubwa dunia hii kabisa.
backwards, it was a very great threat in this world.
Leo watoto wanazaliwa usikie ukambi, hata humu tuombee watu wa ukambi saa yote.
Today, the children are born very safely.
Na hata ukija ni kama mwili moto tu, unaona mtoto amechangamka kesho.
When it comes, just kind of fever, then the child is cheerful.
Maana Mungu alisikia maombi ya mwanzilishi wake missionary.
Because God heard the prayers of his founder missionary.
Akaweka ombi kubwa hapa, Mungu tuokoe na tauni ya ukambi.
He conducted a prayer here that God save us from this plague of God save us from this plague of measles.
Mungu tuokoe na tauni ya ukambi. Haleluya.
Hallelujah.
Mtoto ananuka kuoza kabisa.
The child is thinking,
Na hivyo nimeachiwa mimi, dada ameenda kwa jirani, ameondokewa na mtoto, ni ukambi.
and that time whoever has gone to the neighbor,
Wakati huo
that time,
hapo kwa Pastor Pascal na jirani, mimi nimekodisha nyumba na huko na yeye mwenzangu ameenda huko, mimi nami nimebaki na huyo ananuka kuoza kabisa.
right in, he was next to me, Pastor Pascal. My colleague has gone there. I'm also remaining with mine here.
Mashetani wanasema wewe, ni basi.
The devils are saying, you, it's the end of it.
Nawaambia hakuna neno.
I told them there's nothing wrong.
Lakini kawa nimeenda kwa mama mwanzilishi, msiangalie anywe kikombe cha maziwa tele ndio mseme basi.
But I had gone to the founder mother. I'm waiting for him to finish up the cup of milk.
Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate ila kwa neno la Mungu.
The Bible says, one will not live by the bread, but the word of God.
Enda nyumbani mwambie mwenzako, Mungu anasema, Bwana Yesu alisema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila ni kwa neno la Mungu.
Go home and tell your partner. The Lord just says, a human being will not live by bread, but only by the word of God.
Mungu ndiye alisema tuishi.
It's God who said we should live.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena mseme hivi, kama ni wetu haya atakaa, na kama si wetu haya Mungu ndiye mwamuzi.
And again you say this way, if it's ours, fine, it'll stay. And if it's not ours, God, you are the judge.
Nikaenda nikamwambia, tukapatana, basi.
I told her and we agreed.
Ameonja kijiko, hakuonja kijiko, kama ni wetu haya.
Whether I tested the food or not, if it's ours, okay.
Baada ya usiku huo
After that night,
akaanza kuchangamuka, kuchangamuka, akaanza kuchangamuka.
he started being cheerful. He started cheering up.
Hapa tovuni kulibaki peusi hapa, ishara ya kuonyesha huko ndani kumeoza.
That at the navel here, it was dark, showing the inner part is rotten.
Mpaka hii ngozi hapa kwa tovu imeanza kuwa nyeusi, kama na kwamba kutatoboka.
In fact, the skin was almost dark.
Lakini Mungu anaumba mtu.
But God creates one.
Mungu wa mwanzilishi akaregesha uhai.
God of the founder restored the life back
Leo mwana huyo yuko.
to the child is very much okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Akafufuliwa na Bwana Yesu.
He was resurrected by the Lord Jesus.
Hata leo anaitwa babake Rahabu kwa jina.
In fact, today is called Rahab's father.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa Mungu wetu ni mkuu, lakini leo utaona pepo hayuko tena chini ya miguu yetu.
Now, our God is so mighty. But today, you'll see the devil is no longer under our feet.
Maneno madogo madogo yanatutisha, na tuliona makubwa tukiokolewa nayo, maana tumeacha kuwa na hekima kwa mema,
Very minor things are scaring us. And we saw being saved from great things because we've forsaken being wise in good.
tumerudi kwa werevu kwa mabaya,
We've gone back to be wise in evil.
manunguniko, malaumu,
Murmuring and blaming, not loving each other.
kutopendana. Amen.
Amen.
Tusomee hiyo Warumi yetu tuje tukaomba.
Read for us Romans, we go for prayers.
16:19 uteremke.
16:19 downwards.
Maana utii wenu umewafikilia watu wote. Basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi.
For your obedience is come abroad unto all men. I am glad therefore on your behalf, but yet I would have you wise unto that which is good, and simple concerning evil. And the God of peace shall bruise Satan under your feet shortly.
Mwingine akashikwa na ukambi akawa mweupe kama theluji.
One was attacked by measles and was very white.
Haya ni ukambi gani huu tena?
Okay, now which type of measles is this?
Haleluya.
Hallelujah.
Akapona.
He was healed.
Huyo akaoza tovu ndani huko.
That one, the navel was rotten.
Kwa maombi ya mwanzilishi akapona.
By the prayers of the founder, he was healed.
Ni lipi gumu?
Which one is difficult then?
Haleluya.
Hallelujah.
Leo mbona yale tuliyokuwa na imani nayo yatutishe tena?
Today, whatever we believed in to scare us again,
Mbona huyu shetani asiwekwe chini ya miguu yetu kama kwanza?
why shouldn't the devil be put under our feet like he used to be put at first?
Maana tumekuwa werevu kwa mabaya.
Because we are so wise in evil.
Wakati Paulo anasema mwe wajinga kwa mabaya, lakini hekima katika mema.
At a time, Paul says, you should be foolish in evil, but wisdom in good.
Hekima katika kusameheana, kuwa na amani na watu wote, kutumikia Mungu.
Wisdom in forgiving each other and having peace with all, serving God.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and ever.
Anaweza kwa jina la Yesu. Hajabadilika bado, anaweza.
He has never changed, the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Akapona huyo mwana, ana akili nyingi na ujuzi mwingi.
That child was healed. He's so knowledgeable.
Hata watu wa kaunti wanataka watu wa kazi na wanawaacha humu.
In fact, the county wants to give him some work.
Haleluya.
Hallelujah.
Akili ambazo zilikuwa zimeoza zikaponywa na zikatiwa akili.
All the understanding that was rotten was restored back.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
uwezo wa Mungu bado uko.
the power of God is still present.
Uwezo wa Mungu hauchakai.
The power of God doesn't grow old.
Vile jua halichakai tangu kuumba ulimwengu, jua halichakai.
The sun doesn't grow old. Right from the beginning of the world, the sun will never grow old.
Kila ukikaa nje asubuhi linakupa joto na halitachakaa milele na milele.
Whenever you sit down in the morning, give it the heat, and it will never grow old forever and ever.
Hivyo uwezo wa Bwana Yesu hauchakai milele na milele.
That's why the power of the Lord Jesus will never grow old forever and ever.
Shetani ndiye atachakaa, lakini si Yesu.
It's the devil who will grow old, not Jesus.
Kwa wajifunzao kuwa wajinga katika mabaya, lakini wenye hekima katika mema, wafuatao Bwana Yesu, nuru ya ushindi itaangaza ndani yao.
To those who are learning to be foolish in evil, but wise in good, who follow the Lord Jesus, the light of victory will shine in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku hizi dunia ya leo watu ni warefu kwa zinaa, kwa ulevi, kwa uchungu, kwa malaumu, kwa uongo.
But nowadays, the world present, people are so wise in pleasures and drunkenness and bitterness and blaming, to lies.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hekima nyingi wanayo hiyo
That's why they have a lot of wisdom in them.
kwa mabaya hayo.
To evil.
Sasa ndio shetani ameachiliwa sasa.
That's when the devil has been set free.
Badala ya kuwa chini ya miguu, sasa amepewa kutawala watu wa Mungu.
Instead of being put under feet, he has been given to rule the men of God.
Hata shida ikija amejaa wasiwasi.
When the problem comes, you're worried.
Kwa hivyo Mungu wetu yuko pamoja nasi, hajatuacha bado.
So, Our God is together with us. He has not yet forsaken us.
Mungu wetu wa mwanzilishi, yeye anadumu wa kuokoa.
Our God of the founder is permanent in salvation.
Ndio jana tukaonyana kidogo, tunaendelea hivyo.
That's why yesterday we warned each other, we are moving ahead that way.
Ndio unaona leo tumeimba na kuchangamuka.
Today we sang with cheerfulness.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi huangalia kazi za zamani za tangu mjumbe huko nasema,
I normally look at the old cassettes.
tuona hata watu pingili pingili Eldoret ile akina mzee Sayuni na wengine wana, ndio mtu jaribu kurudi nyuma, utajua kweli mimi nimerudi nyuma mimi.
You see people in Eldoret, the old man Sayuni. That's why you need to review the past.
Watu wanasifu Mungu.
People are praising God.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani apite na wapi?
Where will the devil pass through him?
Wamejaa upendo wa Mungu.
They are full of God's love.
Zamani hizo mtu haangalii cheo chake,
In the past, one could not value his title.
wamejaa baraka.
They are full of blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni yule jana, leo na hata milele,
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
hajabadilika bado.
He has not yet changed.
Na uvivyo huo ndio tunauwinda urudi huo,
And we are still hunting for that revival to come back.
furaha ile ile irudi kwa kanisa, na Mungu mwenyewe ataturegeshea.
The same joyfulness to come back. And God himself will restore back to us.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukifahamu kweli kwamba tumeacha kufuata Yesu kwa mengi,
When we discern the truth that we forsaken following Jesus in God.
vile tulivyokuwa tukihesabiana bora sivyo tena.
They were used to esteem each other better. That's not the case now.
Turudi kupendana na kuhesabiana bora na kuwa wenye hekima katika mema, si mabaya.
We go back to love each other and esteeming each other better and being wise in good, not evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo atakuwa nuru maishani mwetu na shetani atamseta chini ya miguu yetu.
Jesus Christ will be the light in our lives, and the devil will be set under our feet.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nakusudia nikaumwa na jino.
I just find you a serious toothache.
Mimi nimepita na mengi, Mungu amenisaidia
It's only God will help me.
mengi.
So many things.
Lakini nikivuka na lingine nasikia nimetia nguvu ya imani.
But when I cross with this, I feel I've been strengthened in faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki ikija alafu ukae umngojee Bwana, ukiona umevuka unasikia umepata nguvu ndigi moyoni
When tribulation comes, then you stay waiting for the Lord. When you see to have crossed, you feel very strong in your heart of faith.
ya imani. Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kazi.
God of the fountains of works.
Amefanya kazi gani ndani mwako?
Which work has he done in you?
Na ni dhiki ije, upungufu uje, umtumaini yeye, uvuke, afanye kazi.
And his trouble to come, shortages to come, and you hope in him, you go over him to work.
Ndio unaimba ni Mungu wa kazi.
That's when you say it's God of works.
Sasa shetani akileta lingine gumu, unamuonyesha kazi Mungu aliyofanya.
When the devil brings something difficult, you show him the work God did, because they overcame by the word of Christ and their testimonies.
Maana walimshinda kwa neno la Kristo na ushuhuda wao. Haleluya. Na kwa damu ya mwana kondoo.
Hallelujah. And by the blood of the Lamb.
Yesu akasema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa.
Jesus said, it's written. It's written. It's written.
Walimshinda kwa neno la Mungu na kwa damu ya mwana kondoo, neno la ushuhuda wao.
They overcame through the word of God and by the blood of the Lamb and their testimony.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo ndiye yule jana, leo na hata milele.
And Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi yetu,
So when we go for our prayers,
tumshukuruni Mungu wa mwanzilishi kwa kutupa mvua ya chakula.
let's thank God of the founder for giving us rain for food.
Sijui juzi Jumapili iliyopita hiyo niliangalia, jamani, hivi tena mvua hivi tena watu wanalima.
I don't know, the last Sunday, there was no rain.
Na ukiangalia anga inaenda mbwe, nasema Mungu wa Mungu tuokoe jamani.
And you see the cloud is very clear. Save us, dear.
Tena mwaka uende suluhu huu.
And again, the whole year in vain.
Mwaka huu uende suluhu tena.
The whole year in vain again.
Watu wamelima.
People have cultivated.
Tuko nyumbani tumetia trakta juzi.
At home, we've cultivated.
Haya.
Okay.
Mwaka wa pili huu tunaenda watatu.
This is the second year, almost the third year.
Sema Mungu wa mwanzilishi tusamehe.
Have mercy upon us, God of the founder.
Angalau rehema zako zitushukie, utupe angaa mvua ya chakula tu Bwana.
At least your mercy to come down and give us rain for food.
Mvua ya chakula.
Rain for food.
Nilikuwa nimekaa pale kwangu, basi ukiangalia kuko tee.
I was seated at home.
Na ni nini?
What is it?
Kulikuwa na mawingu yamepotea.
The clouds were gone.
Haleluya.
Hallelujah.
Yamepotea anga.
They were lost.
Kutembea hivi unaona kweli kweli.
When you walk around, you see truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi Mungu ametufariji hivi, tumshukuruni,
Now God has comforted this way. Let's thank him.
iwe ya chakula hivi hivi.
Let it be for food.
Watu wamepanda
People have planted, planting maize.
mahindi, ifuate yapaliliwe,
Let it be weeded later.
angaa mwaka huu watu wapate riziki.
At least this year people to get the subsistence.
Haya vitu vinakuwa ghali na pesa nayo haionekani.
Now things are very costly, and also the money is not there.
Mfuko wa unga umefika pesa nyingi.
A packet of flour is so costly right now.
Ukienda kwa mafuta ya kupikia bado tuchemshe sukuma na tulile hivyo hivyo,
When you go to cooking oil, it's so expensive because you can no longer buy it.
maana hayanunuliki tena, kwa sababu mafuta yakipanda kila kitu kinapanda.
Because when the paraffin and the oil is going up, then everything.
Haya tena angalau mtu uwe na debe la mahindi navyo tena tusivune.
Then at least we don't have the maize too at house.
Mungu tumwambie asante kwa mvua ya chakula ambayo unatupa.
We tell God, thank you for the rain of food that you're giving us.
Tena tumwambie Bwana asante kwa misukosuko yote ambayo tumekumbana nayo, lakini umetupa kutulia, umewapa watu wako kutulia.
Then we tell the Lord, thank you for all the battles we've wrestled with, but you've given your people to settle down.
Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo.
Kenya, Uganda, Tanzania, and Congo.
Tumwambie Mungu wetu asante katika misukosuko yote ya corona, lakini watu wamepewa kutulia kufuata Mungu wa mwanzilishi.
Let's tell our God, thank you. In all that wrestling in pandemic, but people have been given to settle down, following God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumwambieni Mungu asante kwa kutuvusha katika dhiki zote hizi,
Let's tell God thank you for seeing us through in this tribulation,
kwa kuwapa watu wako kutulia
for giving your people to settle down,
na bado kukiri wewe kuwa Bwana wa Mwokozi.
and again still confessing you to be the Lord.
Tumwambie asante kutuokoa na dhiki hii ya corona na matisho hayo.
We tell him thank you for saving us from this pandemic
Tumwambie Bwana asante.
and all kind of threats. We say thank you, Lord.
Hata leo tumeona ishara ya kuwa huru.
So today, we see the sign to be liberated.
Tumshukuruni Mungu wa mwanzilishi.
Let's thank God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumshukuruni Mungu wa mwanzilishi.
Let's thank God of the founder.
Tumwambie asante.
We tell him thank you.
Amen.
Amen.
Maana anasema ombeni pamoja na kushukuru,
Because it says you ask together with thanksgiving.
haja zenu ajue Mungu.
Your desires to be known unto God.
Msijisumbue kwa neno lolote, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru Mungu.
Don't be troubled in anything. In prayer and supplication, together with thanksgiving.
Tumshukuruni Mungu jamani.
Let's thank God here.
Ametufunika, ametuvusha.
He has covered us. He has made us go through.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka leo tunaona mwangaza
Today we see the light,
waangaa kuwa na mkutano Krismasi.
at least to have the crusade in Christmas.
Amen.
Amen.
Tena Mungu atuokoe,
And again, God to save us
atupe uchaguzi wa amani.
and give us peaceful elections.
Hivi mwaona kimya, lakini kutatokea mieleka mingi sana humu
So many wrestling will come around
ya watu kutembea huko kufanya kampeni zao,
of people walking around campaigning for themselves.
watu ukanyagana na watu wakaumizana.
People will step on each other and
Mieleka hiyo ya kampeni iwe ya amani
the campaigns to be peaceful
na uchaguzi uwe wa amani.
and the elections also to be peaceful.
Mungu atupe kiongozi atakayelifaa taifa la Kenya.
God to give us a leader who will benefit the nation of Kenya.
Amen.
Amen.
Maana yeye ndiye anajua
Because he's the one who knows.
atakayedumisha amani ambayo tumeiona muhula huu wote,
Whoever will keep the peace we've seen in this term,
atakayekuwa na huruma na wanyonge.
whoever will be sympathetic to the weak.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atupe uchaguzi wa amani.
God to give us peaceful elections.
Tena kila lisilofaa, ombi hili hatutaliacha, maana tumeachiwa na baba yetu mtumishi wa Mungu mwenda zake.
And again, whatever is not good, will never forsake this prayer, because it was left to us by our father the late.
Mungu atuokoe katika kanisa lake, na kila lisilo la kufaa Mungu atuokoe nalo,
God to save us, his church, from all not good. God to save us from it.
na mizigo yote ya karo wazazi Mungu afanye milango, wafanye milango ya milango ya karo.
And all the school fees needs, the parents got to make the way and make the way. The way for school fees.
Watoto wetu waliopita mitihani, wazazi wafanyiwe milango, kuinuke wafadhili ili watoto wapate kwenda mashuleni.
Our children who pass the examinations, the parents to have the doors open. So many donors to come so that the children may go to school.
Kila haja ya moyo kwa kila waaminio maombi Mungu atimize.
Every heart desire to whosoever believes in prayers, God to fulfill.
Na Bwana wa amani anasema atamsheta shetani chini ya miguu yetu, tukiwa na hekima katika mema, kutakia wengine mema.
And the Lord of peace says, he'll set the devil under our feet if you are wise in good, wishing others good.
Kwa hivyo nawaomba Pige magoti, tunaanza kumshukuru Mungu kwa hayo, tena tunamuomba na Mungu wetu aliyetimiza hayo mengine atafanya.
So I ask you To kneel down. We thank God first. Then we pray to Him, our God, who fulfilled the rest, will do something.
Amen.
Amen.
Bali nuru. Bwana, asante kwa ulivyo Bwana. Neno hili na umeona jinsi ambavyo Bwana tuwezeka yako ni wewe Bwana, tuinulie tangu Bwana na ukajalie Bwana ndugu na dada wote kila mahala walipo, wajalie kuwa na kuwa wajika wale na utuajalie Bwana mema, tupigie Bwana moyo huo, uwezo huo, ukauumbe Bwana wetu, hekima Bwana yako wewe Baba, kwa yako Bwana, wajalie moyo uwezo huo Bwana. Bwana Yesu, hata kwa ajili ya uchaguzi hivi karibuni, tuwajalie Bwana Yesu yako wewe Baba, kwa yako Bwana, wajalie moyo uwezo huo Bwana. Bwana Yesu, hata kwa ajili ya uchaguzi hivi karibuni, tuwajalie Bwana Yesu amani, tuokoe Bwana, piganie Bwana wetu, ukatuinulie Bwana viongozi walio na sisi Bwana, tuinulie viongozi walio na huruma nasi, tuinulie Baba wa mbinguni viongozi walio na huruma taifa letu hili Bwana, tumenipa kondoo nasi lakini neno kusema ndio maisha. Bwana, tukuinulie Bwana aliye na huruma, aliye na huruma nasi, aliye na huruma Bwana, ili zile tulizoziona Bwana nasi yao Bwana, Bwana tuinulie Bwana walio na huruma nasi Bwana, tuinulie viongozi walio na huruma Bwana. Nashukuru kwamba kwa ajili Bwana ya watoto wetu hii mmetupa watoto na watoto ni baraka zako na baraka zinatoka kwako watoto. Bwana, tuwajalie uwezo wa kuwashughulikia watoto. Bwana, kakuza na kutusataa. Tupe karo Bwana za watoto wetu, tupe karo Bwana za watoto wetu. Bwana, tupe karo Bwana, tupe karo za watoto wetu mahali popote walipo, tuwajalie Bwana karo na watoto wakaweze kuendelea na masomo yao, wakaweze kuendelea na watoto, uwezo wa kufanya kazi nao wewe, uwezo wa kufanya kazi nao wewe Bwana, tujalie Bwana ambayo mvua hii na iajalie Bwana, iajalie Bwana, Bwana iajalie ikawe ya watu wako, watu wako Bwana, Bwana, Mungu wa Mungu wa kwa kutupa Bwana iliyo Bwana Yesu taji Bwana kwa milango vifaa Bwana ambavyo Bwana ulia.
Amen.
Amen.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Sisi hatubahatishi.
We don't guess.
Tukiomba tunaamini Mungu wetu
When we pray, we believe our God
amesikia maombi
has truly heard the prayers.
na amejibu kila ombi ambalo tumeomba kwa jina la Yesu.
And He has answered every prayer.
Maana yeye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Because He said, you ask, you shall be given. Knock, it shall be opened for you. Seek, you shall find.
Tunaamini ametimiza.
We believe He has fulfilled.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nawaomba tufunge macho
I ask you to close our eyes.
na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
And one brother to close the service with a prayer.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mwokozi mwema, Mungu wa rehema, Mungu wa mwanzilishi katika mtumishi wako. Baba, tunakushukuru kwa sababu tangu jana Baba unalia kwa ajili ya roho zetu. Umetuona Baba, sisi ni werevu katika kutenda dhambi, na ukaona Baba hatuwezi kufanikiwa kwa sababu ya neno hilo. Ndio leo Baba ukamrudisha tena mtumishi wako katika neno lile lile Baba, ili tukaweze kuenenda katika huko kutenda mema, ili tukaweze kumseta shetani chini ya miguu zetu Baba. Tunakushukuru kwa kila neno tuliloliomba Bwana Yesu, tukiongozwa ni mtumishi wako Baba, unaenda kutimiza. Baba, tazama umetuleta kwa amani, hivi sasa unaenda kutufumua. Tunakuomba Mungu wa mwanzilishi, ukafinike nyumba ya mwanzilishi wetu, ukafinike nyumba ya mtumishi wako, na ukaweze Bwana kwenda kufumua watu wako wote kwa amani na kuwarudisha nyumbani kwa amani, wakiendelea kutafakari na kuendelea kuomba hayo maombi tuliongozwa ni mtumishi wako. Sante Baba kutenda, sante Baba kutufunua kwa amani. Ni katika jina lako Yesu Kristo Mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Asante Mungu wa mwanzilishi.
Sante Bwana Yesu, sante Yesu.
Mungu wa mwanzilishi atubariki sote sote sote.
Amen.
Amen.